Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu na moja kati ya ujumbe ambao amemwandikia baba yake mzazi. Zuhura ameweza kuandika ujumbe huu hapa ambao tutaenda kunukuu hapo mbele, lakini kumbukwe siku ya jana ilikuwa ni siku ya wababa wote duniani. Katika kuadhimisha siku hiyo, mwanamuziki Zuchu alitumia ukurasa wake wa Instagram kumwagia sifa nyingi sana baba yake mzazi kwa kudai ya kwamba amekuwa ni baba bora sana kwake. Zuhura yeye aliweza kuandika ujumbe huu hapa baada ya kuposti picha hiyo ambayo inamwonyesha akiwa pamoja na baba yake mzazi. Alikuja akaanza kwa kusema kwamba Happy Father's Day to my handsome old man, akaweka emoji fulani hivi ambazo zinamuonyesha akiwa na furaha. Tunafanana sura mpaka visilani. Thank you kwa kurudi kwenye maisha yangu na kuwa msaada mkubwa. I love you. Asante sana kwa kurudi kwenye maisha yangu na kuwa msaada mkubwa. Kumbukwe Zuchu hakulelewa na baba yake. Zuchu amelelewa na mama yake ambaye ni Bi KHADIJA Kopa. Na yeye pamoja na baba yake mzazi, ukifuatilia historia ya Zuchu, inasemekana hawakuwa vizuri sana. Lakini siku za hivi karibuni baba yake mzazi amekuwa ni msaada mkubwa mno. Amekuwa msaada mkubwa sana mpaka Zuchu kupelekea akamwagia sifa nyingi sana kwenye siku ya wababa duniani kwamba yeye ni baba bora sana kwake. Wanafanana kila kitu mpaka visilani. Moja kati ya ujumbe ambao Zuhura aliweza kumwandikia baba yake mzazi. Baada ya kuandika ujumbe huo, mashabiki na wao pia wakaona isiwe kesi, acha endelee kumpongeza baba yake na Zuhura kwenye siku hii ya wababa duniani. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba kajua kufanana na baba yake mpaka uso na rangi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sharti la baba kama gagula la king'ang'anizi. Lakini huyo baba si anashindwa kumwambia mtoto wake aache zinaa aolewe. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wengi wamefanana baba zao jamani, sema wanajikorogaga tu. Akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini mtoto naye, mtoto baba naye, lakini baba mtoto hana. Mtoto baba anaye, lakini baba mtoto hana. Oh, wakubwa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamefanana hadi shingo. Lakini huyu akaja akasema kwamba da, kumbe Zuchu sura karisi kwa baba. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zuu sura ya baba kabisa, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini hiyo sura ndio ya baba mkwe wa Mondi. Oh, kwamba hiyo sura ndio ya baba mkwe wa Mondi. Lakini copyright ya daddy, happy Father's Day to you daddy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona amefanana na baba yake sasa, kumbe Zuchu sura ya baba yake. Hello guys, naitwa Mol, tangazo hili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baba anaona kashikwa na mtoto hafurukuti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulitaka ufanane naye wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anafanana na baba, happy Father's Day wa baba wote duniani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanapendana sana wote. Zuchu walai king'ang'anizi, hata Mondi anamng'ang'ania. Mara ngapi anamwacha anaenda kumbembeleza Zuchu. Na anapendwa siku hizi, siku ikifika ataolewa tu, ila ni inshallah. Osman Sudi, baba yake ambaye ni Osman Sudi ndo huyo sasa. Lakini baba angejua kama mwanao kaolewa na Simba do. Lakini huyu akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema happy Father's Day. Kweli ilikuwa ni siku ya wababa duniani na ilikuwa ni siku ya kuwapongeza wababa wote duniani, na Zuchu alifanya hivyo. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.